Fitness.
Asante sana. Habari ya saizi? Kwa majina naitwa Bakari Songoro, by professional mimi ni meja na degree ya Human Resource Management. Nimepata elimu yangu ya sekondari Dodoma katika shule inaitwa Hijra Seminary School. Advance nimesoma pale pale Dodoma katika shule inaitwa Jamhuri High School. Degree yangu nimeipatia TIA ya Human Resource Management. Naenda kwa haraka haraka kwa sababu dakika haziruhusu. Nagombea urais wa Chama cha Ngumi Tanzania. Cha kwanza nitakachokifanya nitakapoingia madarakani ni kufuata muongozo wa serikali katiba inayotuongoza. Muongozo wa serikali uko wazi. Kwenye kikao chochote nitakachokaa, malipo ni shilingi 75,000, ni half per diem. Na leo hii mnatakiwa mpate 75,000, ni half per diem. Na waliotoka mikoani wanapata kama ilivyoongozwa kwenye katiba 150,000 kwa siku moja. Kama umekaa siku mbili 300,000. Ndiyo muongozo wa serikali unaposema. Kwa hiyo leo ukiondoka hapa kama hujakuwa 75 yetu natudai, lakini hakikisha unapewa 75 yako elfu hapa leo leo, kwa sababu ni haki yako na sio rushwa. Take it from me. Vyanzo vya mapato na chama cha ngumi kinatakiwa kitafute vyanzo vya mapato na sio kumnyonya bondia anaposafiri kwenda nje. 5% ni haki ya mabondia arudishiwa. Of course mimi na kazi yangu napata mshahara mzuri, resheni yangu tu alhamdulillah inanitosha. Kwa hiyo hii hela mimi sihitaji. Tutakaa chini kuwarudishia mabondia 5% yenu, ni haki yenu na sio haki ya mtu mwingine yoyote. Mtapata pesa yenu 5%. Mikataba kusainiwa TPBRC hapana. Tunatakiwa sisi tupate barua kutoka chama cha mabondia kutuambia huyu bondia amepitia huku, ana kibali sasa cha kucheza fight. Tutafanya hivyo soon baada ya kuingia madarakani. Kuteua mabondia kwenda kwenye fight. Bondia ndio mwenye haki, chama cha mabondia kina haki moja kwa moja kutoa mwakilishi kwenda kuangalia haki zao fight inavyochezwa. Kuna watu wanaonewa pale, fight kashinda huyu anapewa huyu, mtu mmoja kashinda kwenye box rec unakuta wamebadilisha. Hii si haki. Kwa hiyo tutateua, tutaandika barua kwa kila fight inapotokea, watupe mtu mmoja kwenda kwenye fight. Kuondoa tozo, kuna 3% amebebeshwa promoter. Bondia anapotoka nje anatakiwa ulipe 3%. Analipa 200,000 BMT. Halafu alipe tena 3%. Wakati mabondia wanapotoka sisi hapo tunapopeleka nje kule hawalipi 3%. Kwa nini sisi tunamtoza kwa 3%? Na yeye akirudi kwao akisema watoze tena. Kwa hiyo hatutamtoza. Kama sisi tunatoza 5% huku, kule kwao hatozwi, na sisi basi hatutaki kumtoza bondia anapotoka nje, tusimbebeshe promoter mizigo. 500,000 ambayo imewekwa. Tozo yote anatakiwa kuingia, lazima mkae mkutano mkuu muingize tozo. Hata Mheshimiwa Rais hawezi kuingiza tozo mpaka mkae bungeni wakae. Kuna tozo ziliingizwa bungeni pale. Hata Mheshimiwa Rais akasema haya ziendelee. Kwa hiyo mimi hapa nitakachokifanya, tozo zozote ambazo zitakiwa kuingizwa lazima niitishe mkutano mkuu, tukubaliane tuingize hizo tozo. Vinginevyo ukiingiza tozo wewe peke yako unawaonea hao wengine, si haki. Tufuate katiba jamani. Box rec. Kuna matatizo makubwa katika maingizo ya box rec. Kwanza unakuta bondia kashinda huyu, alafu box rec inasoma mtu mwingine. Bondia kashinda mwingine, unakuta ni draw. Ili kwangu itakuwa halipo. Tutaajiri mtu maalum wa kuchukua records. Kununua hizi kamera hazifiki hata milioni 1. Kwa nini tusinunue kamera? Tukachagua mtu mmoja kwenda kuchukua hizo video, ili baada ya kumaliza tu fight tuna edit, tunaweka, tunatuma. Kesi imeisha. Box rec baada ya siku moja tunaingiza. Kwa nini tunakaa mwezi mzima hazijaingia, sometime haziingii kabisa? Sasa bondia mtaji wake ni nini? Box rec, apate nyota. Kwa hiyo nitarekebisha hilo as soon as possible, na kuanzia kesho tu kama nitaapishwa leo kwa kijali nikiwa rais, naanza kulitekeleza as soon as possible. Tozo, tunatoa tozo $10 kwa kila buti moja. Huu ni mzigo kwa bondia mwenyewe. Maana bondia mwenyewe akisha kucheza fight kacheza bure, anatoa tozo tena ile ya 10% hii box nani fight yake igizwe kwenye box rec. Ni makosa. Tunatakiwa tufanye mawasiliano na box rec watutolee hii 5%. Naongea Kiingereza vizuri, naongea Kiarabu, Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo nitaongea na wale wa mmiliki wa box rec watuondolee hii tozo. Na inawezekana sisi ni nchi maskini, Rwanda, Burundi, Uganda, mbona hawalipi? Tunalipa sisi tu. Afrika nzima hii tunaolipa ni watu wachache. Kwa hiyo nitahakikisha hii tunaitoa baada ya kuwasiliana nao. Dakika zinaenda haraka. Indoor Arena. Serikali ipo tayari na ishasema iko tayari kutengeneza indoor arena, kujenga.
Walishaweka plani kila kitu. Hakuna mtu wa kufuatilia Indoor Arena ijengwe. Mimi nitafuatilia kutokana mimi ni mwanajeshi na cheo cha meja na access ya kwenda kwa baraza la michezo, kwenda mpaka kwa waziri anipeleke kwa Mheshimiwa Rais, tumuombe atujengee Indoor Arena. Na Indoor Arena haitakuwa yetu peke yetu. Michezo yote Indoor Arena itafanyikia hapo. Muda hautoshi, nashindwa kuelezea kiundani. Ulingo unatoka BMT ukiwa bure. Mwamshi analala huyo. Ulingo BMT wanatoa bure. Kwa nini sisi tunawatoza mapromota? Hatutawatoza. Kitakachotozwa pale ni usafiri na wale wafungaji tu, lakini vitu vingine vitakuwa ni bure. Tutawaomba wakishatupa, sisi tunakupeni bure. Mikopo. Mabondia mnasafiri kwenda nje, mnahangaika. Mimi mwenyewe wananipigia simu na nikopa, na wakopesha. Mmoja wapo Shomari Kimbao ashie kunitumia message kutaka kukopa, bondia anakwenda nje hawana. Na nikamkopesha pesa na akaenda nje, aliporudi akanirudishia hela yake. Alirudisha hela yangu. Shomari Kimbao kishani kwa mara bondia zako wanakwenda nje hawana hela za visa, mimi nahangaika na mkopesha anakwenda narudisha. Lakini sitoshe, japo kwa mabondia wengine unawapa kisha wakifika wanakimbia kimbia, lakini wengine wanarudisha. Kwa hiyo tutaanzisha mfuko maalum wa kukopesha mabondia wanaosafiri nje. Upewe hela ya maandalizi, visa, ukienda ukirudi unaturudishia hela yetu kwenye commission. Semina na kozi zitafanyika mara kwa mara ili watu tuboost. Mikanda. Mikanda nilianzisha wakati niko ni mjumbe, kwa hiyo nitakapoingia madarakani nita boost zaidi. Tutaweka mikanda, na mikanda ni rahisi tu, ni dola 200, 300, unapata mkanda mzuri tu, ni wa kisasa. Kwa hiyo tutafanya hiyo jitihada ya kupata mikanda. La mwisho, ili nisimalize muda wote, ni ajira. Sisi hapa tuna vijana kwenye jimu wadogo wana vipaji. Nikiingia madarakani nitakachokifanya, ikitokea nafasi zimetolewa za jeshi, nitaomba nafasi 10, 15 mpaka 20 za mabondia ambao wana vipaji, kuwaombea kule wapate ajira. Hayo ndio mambo ambayo nimeyapanga kuyafanya. Inshallah leo kama nikiapisha nitaanza kuyafanyia kazi kuanzia leo. Na kuombeni kura zenu, niwe rais wa chama cha ngumi Tanzania, na niliyoahidi hapa naweza kuyatekeleza. Yale ambayo siwezi kuyatekeleza siwezi kuyaahidi. Asante sana.
Ndugu wajumbe, maswali.
Iweje unakataa chama kilichosajiliwa kihalali alafu unasema utafuata sheria na katiba? Alafu umeongelea mapato. Je, hujui kama mapato kutoka vyama shiriki vya mikoa vinaingiza mapato? Swali langu ndio hilo.
Binadamu nikikosea narekebishwa na nabadilika, na nimeelekezwa hapo, nimeshauriwa, nimekubali, nimeridhia. Kwa hiyo hamna shida kuhusu hilo.
Kuhusu lipi sasa?
Si kuhusu hilo uliouliza swali.
Natakiwa kujibiwa swali moja, sema anauliza maswali matatu.
Kwani uliuliza swali gani? Hauna lako jambo?
Humu ni chama cha ngumi, lakini hii sio sehemu ya ngumi.
TPBRC oye! Wagombea safi.
Uliza swali bwana, kama una swali kaa chini.
Mheshimiwa mgombea nafasi ya urais Bwana Bakari Songoro, umesema hadi wewe hela una shida nazo kabisa. Sasa ofisi ile utaiendeshaje? Na tunapanga pale vitu vyote vya kulipia vile, wewe umesema una shida ya hela kabisa na unaondoa zile 5% tozo zote ambazo chama kitajiendesha wewe unazitoa. Itajiendeshaje ile ofisi ya TPBRC? Na sisi wajumbe wako tutapataje hizo posho?
Ni haki ya mabondia na amekuwa akiililia, wanatakiwa warudishiwe 5% yao, na haipo kwenye katiba na katika vyanzo vya mapato hiyo 5% haipo. 3% iliyowekwa lazima mkutane mkutano mkuu ili mpitishe ile 3% mabondia wanaotoka nje. Kwa hiyo ukiweka 3% mabondia wanatoka nje, lazima uitishe mkutano mkuu, mkubaliane, muipitishe wote. Huwezi kuipitisha peke yako. Ndio nimetoa mfano hata bungeni wamepitisha, kuna tozo zilipitishwa pale. Hakuna mtu anaweza kutoa mpaka mkae tena bungeni ndio mzitoe. Kuishi kuendesha commission, tutatafuta vyanzo vya mapato. Tutatafuta vitu vya kukodisha, tutatafuta ulingo, tutatafuta gloves tukodishe, kuna fees zinatolewa pale, Mbalimbali. Nadhani nimekujibu. Labda kuhusu swala nimesema sina shida ya hela kabisa. Sina hela ya kuchukua pale isiyokuwa haki yangu. Ndio nilikuwa na maana hiyo. Nadhani umenielewa vibaya. Siendi pale kukwapua pesa za watu. Naenda kufanya maendeleo.
Swali la tatu.
Naitwa Mohamed Said Mkula. Kuna kada nne za huu mchezo, nikimaanisha marefari, mabondia, makocha na mapromota. Wewe uko katika kada gani?
Swali zuri. Mimi nilikuwa ni meneja wa timu ya Ngome kwanza. Baada ya hapo nikagombea ujumbe wa chama cha ngumi nikapata, nikasevu takribani miaka 3. Kwa hiyo nikiwa mimi ni meneja wa timu ya Ngome naingia kwenye kanda la mapromota wakuzaji.
Ndugu wajumbe, tumemaliza. Nyie hamruhusiwi, hamna haki ya kuzungumza huko.
Asante sana.
Mnaweza kukaa pia, lakini kunywa maji.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.